Ni rekodi ipi unaiweka leo? Tunaishi katika nyakati ambazo watu wanaamini sana katika mashindano. Hii ndio maana usipokuwa makini na wewe utajikuta unaishi kwa kushindana na unatoka nje kabisa ya mstari wako. Historia za wanamichezo hodari zinaonyesha kuwa wale wanaoshinda huwa wanafundishwa zaidi namna ya kuvunja rekodi zao zilizopita kuliko kujaribu kushindana na wengine. Sentensi muhimu huwa wanaambiwa ni hii: losers focus on winners and winners focus on winning. Yaani, wanaoshindwa huwa kazi yao ni kufuatilia washindi na washindi hujikita katika kutafuta ushindi. Ni lazima kuwa na falsafa ya kukamilisha, yani completion philosophy, ambayo iko juu zaidi ya falsafa ya kushindana, yani competition philosophy. Falsafa ya kwanza inasema leo natakiwa kuwa bora zaidi ya nilivyokuwa jana. Kama ni mwanariadha, anajikita katika kukimbia ndani ya muda mfupi zaidi kuliko aliyowahi kukimbia hapo kabla. Kama ni mchezaji wa mpira wa miguu na ni mfungaji, anajikita katika kufunga magoli mengi zaidi kwenye msimu huu kuliko msimu uliopita. Badala ya kuanza siku yako kwa kukagua wengine na kuweka mikakati ya kushindana nao, anza kwanza kuweka mikakati ya kuongeza kipato zaidi ya jana, yaani ufanikiwe kuliko mwaka jana na kadhalika. Wewe unataka kuvunja rekodi gani ya kwako iliyopita? Kumbuka, unaweza kuamua kutumia falsafa ya kukamilisha ama falsafa ya kushindana. Lakini washindi wengi sana waliogundulika duniani wanatumia falsafa ya kukamilisha. See you at the top.